Ndugu zetu, mbele yenu sisi ni viongozi waandamizi wa vyama vya siasa ngazi ya taifa kutoka katika vyama vitatu tofauti. Chama cha National Reconstruction Alliance NRA, mimi naitwa Hassan Kisabi Almas, ni katibu mkuu bara wa chama hichi. Ndugu wanahabari, tumewaiteni hapa kutaka kuongea na umma kupitia ninyi, kwa sababu tunajua ninyi ndio wafikishaji wa mambo yote, na tulikuwa tuna mambo muhimu kwa sababu ya taifa letu tunataka tuyaseme mbele yenu. Lengo letu kubwa ni kutaka kuhamasisha umma wa Tanzania kuhusu amani ya taifa letu, utii wa sheria za nchi na taratibu zake, pamoja na kuelezea baadhi ya mambo ambayo ni muhimu kwa mustakabali wa taifa letu. Sisi hapa mbele sio umoja, si hatuna umoja, isipokuwa tunapokuwa kuna jambo muhimu la kitaifa tunakuwa wamoja, lakini kila mtu ana chama chake. Hatujawahi kuungana na wala hatujaungana hata siku moja, isipokuwa kwenye Tanzania tunakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo tuko hapa tunaongea kwa sababu ya mama yetu Tanzania. Kama nilivyosema mwanzo, mbele yenu ni viongozi waandamizi ngazi ya taifa wa vyama vya NRA, AFP pamoja na Demokrasia Makini. Ndugu habari, kama mnavyojua, mfumo wa vyama vingi hapa Tanzania uliasisiwa katika miaka ya 90, na kwa bahati nzuri mwaka 92 mfumo huo ulianza rasmi kutumika kama mfumo wa vyama vingi katika nchi yetu. Dunia nzima inajua kwamba Tanzania inasimamia misingi ya haki, amani, demokrasia pamoja na usawa. Na Watanzania wanatambua kuwa haki ni msingi wao ambao pasipokuwa na haki kuna baadhi ya mambo hayawezi kutendeka. Ndugu wanahabari, tunajua kabisa kwamba shughuli za kidemokrasia ni shughuli za kikatiba. Ukisoma ibara ya 20 ya Katiba ya Jamhuri utaona inazungumzia kwamba nchi hii kuna uhuru upo ambao ni uhuru wa kidemokrasia ambao kila mtu anaweza kuwa nao. Ukisoma sura ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 3 utaona inasema nchi hii ni ya vyama vingi ambayo inaheshimu misingi ya uwepo wa vyama vingi vya kisiasa. Lakini tunajua kwamba haki yoyote sharti iwe na wajibu. Ukisoma ibara ya 26 ya Katiba ya Jamhuri utaona inazungumzia kwamba tuna haki, no, ni wajibu wetu kuheshimu, kulinda sheria za nchi pamoja na katiba na taratibu za nchi zilizowekwa kwa mujibu wa sheria. Hivyo sasa sisi kama viongozi wa kisiasa tunayo dhima ya kuhakikisha tunaielekeza jamii yetu na kuishauri jamii yetu kuendelea kutii sheria za nchi, kwa sababu sheria za nchi ndiyo msingi unaoweza kuifanya nchi hii ikawa salama. Hivyo basi hatuna budi kueleza Watanzania wenzetu, vijana, wazee, wakina mama pamoja na watoto kwamba kila panapotokea taarifa zozote za kisiasa kutoka katika vyama vyetu, wanachotakiwa wao ni kujitathmini upya na kujua kwamba hili tulilopewa lina uhalali kiasi gani, lina faida gani kwa taifa letu na lina hasara gani kwa taifa letu kama tutalifanya kama tulivyolipokea. Kwa hiyo sisi wanasiasa huwa tunapenda kutoa maelekezo mbalimbali kwa sababu ya kutaka umma kutimiza. Lakini tunapouelekeza umma tunahitaji tutumie njia za kistaarabu na njia zinazokubalika ambazo haziwezi kuleta mfarakano katika jamii yetu au katika taifa letu. Ndugu wanahabari, ni kweli kuwa nchi hii ni ya kidemokrasia, na kama nilivyosema kwamba kusoma ibara ya 3 inatambua kabisa kwamba upo uhalali wa kuwepo kwa vyama vingi hapa Tanzania. Sheria namba 5 ya mwaka 92 ya vyama vya siasa imeweka wazi kwamba Tanzania ni nchi itakayokuwa na vyama vingi. Lakini pamoja na kuwepo haki ya kidemokrasia, bado demokrasia hii haiwezi kutuondelea uhalali wa sisi kuendelea kuheshimu na kutii sheria za nchi.
Tena sheria zenyewe zilizowekwa kikatiba. Na ikumbuke kuwa taifa hili sio taifa la sisi wa vyama vya siasa tu, ni taifa la Watanzania wote. Na sasa hivi tunaomba tuwaambie umma, na sisi wanasiasa tunajiambia na sisi wenyewe pamoja na wenzetu kwamba tubadili mfumo wetu wa kufanya siasa na kuacha siasa ambazo ni za maslahi ya vyama vyetu tu na kuliacha taifa. Tuanze kufanya siasa ambazo tunahakikisha kwamba siasa hizo zitakuwa na manufaa kwa taifa letu. Kwa kumbukumbu zetu sisi inaonyesha kabisa kwamba vyama hivi vya siasa 22 vilivyopo Tanzania, idadi ya wanachama wa vyama vyote hii haiwezi kufikia watu milioni 10. Na Tanzania nchi hii sasa hivi tunakwenda kuwa na idadi ya watu zaidi ya milioni 45. Kwa hiyo sasa ukiangalia kwa tathmini hii ni kwamba kumbe Watanzania zaidi ya milioni 35 katika Tanzania hii sio waumini wa vyama vyetu na wala hawana kadi za vyama vyetu. Na hata hii milioni 10 inakisiwa tu, inasadikiwa kwamba yawezekana wakawepo milioni 10 ambao ni wanachama wa vyama vya siasa. Kumbe sasa si Watanzania tunapoanza kuwa tunatoa maelekezo kwa jamii, wakati mwingine jamii inatushangaa kwamba sasa tunatoa maelekezo kwa watu wengine hata si wanachama wetu, kwa sababu tunajua kazi ya vyama vya siasa ni kuelekeza umma, kusaidia umma, kuishauri serikali, kuhakikisha kwamba kero za Watanzania zinaweza kutatuliwa na Watanzania wakahisi kwamba na wao ni sehemu ya jamii yao, ni jamii halisi na manufaa wakawa wanayaona. Kwa hiyo nitaka kusema hivi kwamba kwa sababu Watanzania zaidi ya milioni 35 wanaonekana kwamba si wanachama wa vyama vya siasa, lakini wana haki moja tu ya kupiga kura. Kumbe sisi wanasiasa tunapotoa maelekezo wakati mwingine tu tunaangalia tunauelekeza umma wa namna gani. Lakini kama mlivyosikia, vyama vyetu vya siasa baadhi vimekuwa vikitoa maelekezo ya kuwataka Watanzania wasitii sheria za nchi, wasishiriki maendeleo ya nchi, wapambane na majeshi, wapambane na vyombo halali vya nchi kwa sababu ya maslahi ya vyama tu na sio maslahi ya taifa zima. Jambo hili ni hatari, na tunaomba tuambie Watanzania na dunia nzima ijue kwamba tunahitaji kubadilisha mfumo wetu wa kufanya siasa. Tufanye siasa ambazo zitakuwa na maslahi ya nchi, siasa ambazo tutakuwa sisi ni mfano wa kuhakikisha kwamba sisi tukiheshimu sheria, basi na wale wanachama wetu na wapenzi wetu wataheshimu sheria za nchi. Lakini haya matamko ya kuhakikisha tunawaelekeza wananchi wasiheshimu sheria za nchi na kudharau vyombo vyao halali vilivyowekwa kikatiba na kisheria huwa yanatokea tu pale ambapo chama fulani tu kimoja kimeshindwa kupata kinachokitaka. Inapofikia wakati chama fulani kinahitaji jambo afu hakikupata, tunaenda kuambia umma mzima kwamba msiheshimu serikali wala msishiriki kwenye shughuli za maendeleo, maendeleo ambayo ndio msingi wa maisha yetu, ambayo ndio tunaamini kwamba vyama lengo lake ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanaishi salama na katika maendeleo. Mfano, wewe unamchukua mtu asiyehusika katika kesi afu unataka yeye ndio awe hakimu au mahakama. Ndio hii tunawalazimisha watu milioni 45 wasitii sheria za nchi, wasiheshimu serikali iliyoko madarakani kwa sababu tu kwamba mimi chama fulani sijapata ninachokitaka. Tunaamini kwamba taifa hili lilikuwepo kabla ya vyama vya siasa kusajiliwa hapa Tanzania. Na tunaamini kabisa kwamba hata vyama vyetu vyote vikiondoka kesho asubuhi, Tanzania itabakia kuwepo, na hili ndio tunalotaka kuona kwamba nchi yetu inabakia kuwa katika hali ya amani, utulivu pamoja na mashirikiano makubwa. Taifa hili ni mzizi na vyama vyetu ni matawi. Sasa kama yupo mtu ambaye atakwenda kumwagilia maji kwenye matawi akashindwa kumwagilia maji kwenye mzizi ili matawi yastawi, huyu mtu kwa akili ya mtu mwenye akili timamu lazima atajua huyu mtu ana matatizo. Tunahitaji amani ya nchi ambayo ni mzizi mkuu pia iendelee kuwepo katika nchi hii, kwa sababu pasipokuwa na amani tunahakikisha kwamba hakuna jambo litakaloendelea. Na naomba niwaambieni kwamba sisi kama viongozi wa kisiasa tunatakiwa tuwe na lengo moja tu. Tunapomuona mtu yoyote, chama, kundi au mtu binafsi ana lengo la kuhakikisha kwamba anataka kung'oa mzizi huu wa taifa hili ambao ni amani tunaitegemea sisi, tunahitaji sisi wote tumgeukie na kumwambia kwamba unalofanya halifai na Tanzania sio sehemu yake. Chama fulani au kundi fulani linapotoa maelekezo kwa wananchi kwamba tarehe fulani ikifika tutafanya mikutano nchi nzima kuanzia ngazi ya kata, wilaya, shina, mtaa, mkoa hadi taifa zima. Naamini kauli hii mnatakiwa muitathmini vizuri. Hivi watu wakifanya mikutano Tanzania nzima siku moja, nchi nzima, taifa linaelekea wapi? Tunalisema hili kwa sababu tukikaa kimya, kesho yake tutaingia kwenye jambo lingine jipya baada ya hili. Tunavyoona sisi kwa tafsiri ya kidiplomasia, ukisikia watu wanasema tutafanya mikutano na maandamano nchi nzima, waandishi mnajua kwamba hii ni mpango, ni viashiria vya kupindua nchi. Nyinyi ni mashahidi, mmeona maandamano ya nchi nzima katika nchi mbalimbali yamefanywa katika nchi za Misri, watu wamefanya katika nchi mbalimbali za Kiarabu. Tumeona watu wanafanya maandamano nchi nzima mpaka serikali iliyoko madarakani inaondoka. Kwa hiyo kama inaonekana kwamba mtu huyu katika maelezo hayo hayo anasema kwamba tutafanya mikutano bila kujali tamko, maelekezo ya jeshi la polisi, huyu mtu ametangaza vita kati ya wananchi anaowaelekeza pamoja na jeshi la polisi. Na sisi hatutaki tuone hilo lifikie. Lazima tuseme mapema, tuwaonye Watanzania kwamba unapoambiwa kwamba utaandamana nchi nzima kwa siku moja, wewe Mtanzania endelea na shughuli zako, usishiriki kwenye jambo hilo kwa sababu una lengo la kutaka kuitoa serikali madarakani. Serikali halali iliyochaguliwa kwa kura za wananchi, serikali ambayo tunahakikisha kwamba leo Watanzania wameanza kuhamasika. Kila mtu leo akienda kununua kitu anataka risiti ili kuhakikisha kwamba kodi ya nchi ipatikane. Kwa hiyo ndugu zangu, kama mtu huyu anatangaza hivi kwamba siku fulani anataka kutumia watu kama ngao, na tunawaambia Watanzania msikubali kutumika kama ngao. Vyama vya siasa vina utaratibu wao. Panapokuwa na malalamiko ya namna hii, huwa kuna vikao rasmi vya kisiasa vinakaliwa, wanasiasa wanajadili, wanafikia mustakabali wa mwisho na wanapata mustakabali wa taifa letu na siasa zetu. Kwa hiyo swala la kuambia wananchi kwamba mtaenda mitaani siku moja nchi nzima, swala hilo inatakiwa wananchi walitathmini vizuri, kwa sababu inaonekana kwamba halina maelekezo mazuri kwa umma. Tunatakiwa tuwaeleze umma kwamba tutafanya maandamano kwa taratibu zikikamilika, sio kuambia tutafanya in deficiency ya oda ya polisi. Maana yake ni makosa makubwa sana. Ndugu zangu, kitendo cha chama fulani kuelekeza umma kuto kutii sheria za nchi na kuto kuheshimu taratibu rasmi na kuto kuitii serikali halali iliyoko madarakani ni kitendo cha kistaajabu, cha kustaajabisha kabisa kwa mtu mwenye akili timamu, na sote tunajua malengo ya vyama vya siasa na kushika dola. Lakini vipi chama hicho kitangaze dola, kitaongozaje dola siku kikipata nafasi ya kushika dola kama kimeisha waelekeza Watanzania kuto kuheshimu sheria na kuto kutii serikali iliyoko madarakani?